Wema, uko vizuri?
Kwema kabisa kabisa
Umechangamka huko Jangwani, makao makuu ya klabu.
kabisa kabisa.
Sawa, niambie, umekuja hapa kwenye big screen kuweza kushuhudia mtanange wa fainali, mchezo wa marudiano, USM Alger akiwa anakaribisha Yanga Sports Club. Matarajio yako yakoje?
Matarajio yangu ni mazuri tu, na ndio maana nimeacha mambo mengine mengi nikasema ngoja niende klabuni kwangu. Kwa kweli nina matumaini mazuri sana kwa sababu uwezo wa Yanga kuifunga goli mbili USM Alger ni rahisi sana, na uwezo wa Yanga kutafuta ubingwa kwa mechi hii, baadhi ya watu walikuwa wanaambia Yanga anapaswa kuwa bingwa kwa asilimia 65. Wewe unajua wasichana 65. Kwa hiyo basi niseme Yanga inafanya vizuri sana nje. Mimi nanifurahisha sana kwa staili hiyo. Na vile vile Mayele kama Mayele, namtaja Mayele kwa sababu ndio amekuwa top scorer wetu na amekuwa top scorer wa Afrika. Shirikisho la Afrika ameshakuwa top scorer, hivyo anaelekea kupata kiatu. Mayele ana usongo, anataka kuipatia Yanga kombe, hajiwekee rekodi yeye kama
Kwamba unaamini kwamba Mayele leo anatetema?
leo atatetema, na sio zaidi ya mara moja, kwa sababu yani wale USM Alger kama tutawafunga goli moja, hata kama asifunge kwanza Mayele, watakuwa na tension ambayo tunasema untension, si ndio?
Yaani kwamba mkiwafunga mnawavuruga kabisa.
Sana tunawatoa mchezoni. Ndio maana nijaribu kutafuta neno la kitaalamu untension. Kuna tension na untension. Yaani samani kama ndiko sijaenda sawa sana na malengo yenu, lakini nimeongea.
Lakini wewe unaona kukosana na malengo.
No, niko sawa. Kwa sababu watakuwa kwa kinyume kabisa na ile tension ambayo wao wapaswa kuwa nayo na kudefend na kuzuia Yanga isiwe bingwa kwa mechi ya leo. Kwa hiyo kifupi niseme Yanga kama Yanga, mechi ya leo tuna confidence sana, sio tu mashabiki kama mnavyotuona. Au wenyewe mchezaji ukiona tu inakuonyesha kwamba hawa sisi hawatoki. Kwani kwa sababu Yanga kama Yanga walicheza fainali, tunaweza tukaita fainali bubu kwa maneno ya kimtaani. Fainali haina za umeuliza vizuri sana.
Fainali bubu ipi?
Fainali bubu ni fainali tu, wanasema fainali hakuna zawadi yote leo kwa pale, watu vijana wanaitafuta. Mimi naweza kusema hivyo, lakini sina maana kwamba namdharau, ila nimetolea mfano maneno ya mtaani. Fainali yetu tuliocheza sisi Yanga ilikuwa haina zawadi kama nilivyosema. Fainali hii ya leo zawadi iko uwanjani. Na Yanga wanapoona zawadi iko uwanjani, nakumbuka Arusha walipokuwa vijana hao wa Coast walipokuwa wanataka kuchukua ile zawadi ya Yanga, mwisho wa siku akawaachia Yanga. Nikirudi tu Dar es Salaam nakumbuka piga ni kupiga, unakumbuka ile mpaka kazaa matunda mengine tofauti na malengo.
Ile ilikuwa piga ni kupige ile.
Lakini tunashukuru kwa sababu tulipata kombe lile. Ukiangalia hata jinsi gani hapa Yanga alipoona kwamba huyu ndio mwenye mechi, mwenye kombe langu na si mwingine Coast huyo huyo. Kumbuka Coast alikuwa ameshika dhamana ya makombe mawili kama atembea nao namna hii. Unaona basi katika iko hapa Dar es Salaam tukamfunga Coast, tukaenda Arusha tukamfunga. Sio tu hata Simba ilipowekwa tu kombe tu lile la ngao jamii, si tunaliheshimu kama kombe bwana. Unajua ile si kila mmoja anaweza akapata lile. Je, ni wachache watakuwa wanapata lile. Ilivyowekwa tu ngao jamii, Simba hakupona, Mayele akatia kamba mbili, ngao jamii ikawekwa ikarudishwa ilipotolewa pale Kapani. Sasa basi niseme hata hawa USM Alger kinachowaponza leo au kitakachowaponza leo Yanga awafunge hawa USM Alger ni lile kombe litakalowekwa pale uwanjani.
Kwa maana Yanga wakiwa na kombe uwanjani ndio yani wanazidi kuongeza kasi.
Wanapagawa, yani wanakuwa na mzuka, yani sijui hata kuelezea nashindwa ule mzuka ambao kina Maendo usiseme, kina Musonda, kina Azizi, sijui kina unajua hata Azizi hapa amecheza tu mpaka akaonekana sijui na nini wakamtoa hajapumzika. Azizi leo akipangwa kwa muda wake ambao kocha ataona anastahili kupangwa, utaona shughuli yako. Kwa nini? Kwa sababu kombe liko uwanjani.
Kwa Mazikilo wataupiga mwingi sana tofauti na kwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nakwambiaje, wachezaji wote wa Yanga watafanya makubwa sana katika performance. Kwanza wanajua wanajiuza wenyewe. Yanga jukumu lao kusema kukubali tu tunawauzeni ama hapana, lakini wanajiuza wenyewe kwa sababu hivyo watambue kwa mechi hii inaangaliwa Afrika nzima, hii mechi ya leo. Na sio tu, na hata dunia tu wakitamani kuangalia Afrika kuna nini, wanaiangalia mechi. Kwa hiyo wanajiuza wenyewe. Kwa pointi hii basi niseme wachezaji naamini watakapokuwa wamepewa namba na kocha wetu Nasreddine Nabi, kila mchezaji atafanya vizuri. Kwanza tunaona leo mimi nikanyaga fainali. Akikila ni mtazamo wenzake asikia Anamwadmire, anaona.
Fainali baba.
Ana mwenzangu umenifurahisha wewe. Leo unafanya mimi na kanyaga fainali. Dunia inanitazama. Hata mimi mshabiki naamini kabisa kama mtakuwa mnarusha hizi habari kwa wema na kwa wakati, hata dunia itanitazama. Najua huyu naye
Dunia nakutizama leo. Mwana Yanga ukashuhudia fainali mara ya kwanza.
kaishuhudia fainali tena kaitafuta mwenyewe. Alikuwa na mikoani kutafuta ubingwa wa Yanga kuingia klabu bingwa. Akaenda akapoteza step moja kutoka klabu bingwa akashukia shirikisho. Akasema hapana, siwezi kukosa vyote. Mimi sio Muhindi. Muhindi maana wengine wakamwambia Mungu kosa mimi kosa, wanachomana. Siwezi kuingilia itikadi yao, maana ilikuwa enzi tangu na tangu. Point yangu ni nini? Wana Yanga ukiwaangalia hapo unavyoona, yani viti hivi viko vingi na vitajaa vyote hapa. Sio kana kwamba makwao hakuna TV. Zipo tu za kumwaga. Lakini wamesema ngoja niende nikaweke historia katika klabu yangu ya Young Africans Sports Club pale Jangwani.
Hivi unaishi wapi bwana?
Mimi naishi Mwananyamala Kisiwani. Mwananyamala.
Mwananyamala. Bwana, imekuchukua muda gani kujiandaa mpaka hivi? Maana
Mimi haya mambo nikitia nia tu kujiandaa huwa anachukua takriban lisali moja ama nusu saa kwa haraka, kwa sababu nakuwa na haraka. Sitaki kupitwa na mambo, nasema nataka niwahi. Kwa mfano, haya mambo nikiwa mikoani, nikianasema na haraka niingie uwanjani haraka, sitaki nichelewe. Mambo haya nikiwa Dar es Salaam sema, jamani nitachelewa, basi ile nitachelewa inanifanya nifanye haraka sana. Tofauti labda na shughuli angefanya labda mtu mwingine angejipodoa kidogo, yani hajali angejipodoa kidogo hivi, muda unaenda hajali.
kwa mtu mwingine angekupodoa kidogo eh? Angejipodoa mwenyewe.
Sio mimi najali muda, sababu najua time is makangability.
Hey, umetisha sana.
Au sio?
Kwa saa nzima kujiandaa hivi. Kutoka Mwananyamala mpaka hapa.
Bwana nikisha kabisa.
Na unasafiri wako au unatumia usafiri wa umma?
Mimi kwa kweli niseme tu mimi natumia usafiri wa umma, bado sijajaliwa. Naamini kwa kazi inayofanya hii nzuri katika timu yangu ya Yanga, kama watu wataona bila upendeleo, mbona mimi gari inanitafuta. Na kama nitakosa gari basi hata safari za kwenda nje hizi za kupanda panda ndege na mimi nitapanda.
Au utaenda sana. Kila la heri bwana.
Amina, asante sana.
Haya, umeona mwananchi huyo amependeza kweli kweli na amejitokeza hapa makao makuu ya klabu yake ya Yanga kuweza kushuhudia wakienda kutizama fainali ya kombe la shirikisho Afrika mkondo wa pili USM Alger na Yanga Sports Club, mchezo ambao unachezwa kule Algeria. Huku itakuwa ni saa 4 za usiku, lakini kwa kwao kule ni saa 2 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security ni mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Na mnachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe la NBC ili uweze kutimiza malengo yako. Ulikuwa unachagiza hapa, bila shaka uko vizuri na NBC eh?
Naipenda sana kwa sababu nimekuja kuingia katika jukumu hili la kudhamini, na moja kwa moja imekuwa baraka kwa Yanga, inakwenda kuwa bingwa wa Afrika. Jamani, shirikisho hili naomba kila wakati shirikisho liwepo, Yanga ili awe bingwa haishimike. Mpango tulionao mimi kama mshabiki wa Yanga, mwaka huu tunachukua kombe la shirikisho, mwakani tunatafuta kombe la klabu bingwa. Inaomba kama ingelikuwa na uwezo ningewazuia wachezaji wangu wote hawa mastaa wasiondoke na jambo nao mwakani. Asante.
Sawa bwana, nakwambia angekuwa na uwezo angewazuia wachezaji wote wale mastaa pale Yanga wasiondoke. Inshallah kila kitu kinawezekana, hata akiondoka hao watakuja wengine bana.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.